Basi bana, kwenye furaha ya Zuchu aliyoishare leo, wengi wanasema hapana, tunajua umefurahi sana kuona hawa watoto wameondoka hapo kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi sasa utaenjoy maisha kwa sababu muda wote Diamond Platnumz ameutumia kwa watoto wake. Sasa tunajua unachofurahia. Unajua ilikuwaje kwaje? Bandugu, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Hizi ni nongwa za Watanzania, nongwa za wanazengwe, nongwa za mashabiki. Usifanye jambo lako, inaonekana umefurahia. Sema Zuchu kwenye hii furaha da. Ni kama kweli yasemwayo bana. Unajua Da. Hatari sana. Bandugu, hii hapa ni Hot Chamber na ndio kwanza tunaanza. Kama ndio kwanza unajiunga na Hot Chamber, hapa ni mwanzo kabisa, maisha ndio yanaanza. Hii story yetu ni mpya kabisa, ila ndio hivyo tena. Kama hujui tayari watoto wa Diamond Platnumz wamerudi South Africa na mambo kibao huko yanaendelea pia. Okay, sawa sawa sawa. Wanasema ukweli mchungu unauma sana. Najua kwenye hizi jumbe za mashabiki si kila walichokizungumza kwamba ni uongo, lakini Zuchu mwenyewe pia anafikiri da kama walikubana bidada, acha wakupe nafasi sasa uweze kuenjoy, au vipi bwana? Unaweza kushare na mimi kwa experience pia ulionayo kwenye mahusiano yoyote yale, hasa wewe ambaye ni single mama, no, wewe ambaye una date na single baba, unaweza ukatuambia pia hizi moment huwa zinakukata simu kiasi gani? Do you know that pia kuna wanaume ambao wako na real love kama hizi za kina Diamond Platnumz. Kuna time anakutana na watoto wake, lakini pia kuna wanaume ambao muda mwingi sana always, yani akiwa nyumbani yeye time anaitumia tu kwa watoto wake, yani yeye yupo hivyo, yani mpaka unaona da. Na hii pia hupelekea wanawake wengi kama wa aina hii unakuta hawapendi watoto wake wale ambao wanakuwa na wale, yani mwanamke ambaye anaishi na baba ambaye ana watoto na mwanamke mwingine. Sasa ni baba ambaye unakuta ana muda mwingi sana na wale watoto wake kuliko hata mwanamke wake. Sasa huyu mwanamke ambaye analea hawa watoto, mara nyingi wanawake wa aina hii anakuwa na chuki na watoto, hawezi kuwapenda kiasi hicho kwa sababu baba unakuwa na upendo mkubwa sana. Wanangu, chukueni hii hapa wanaume wenzangu, nikujuzeni tu, unapokuwa na watoto ambao umezaa na mwanamke mwingine, yani na wanalelewa na mwanamke ambaye unaishi naye, ukipata nafasi ya kufurahi na watoto wako, basi just jitahidi kubalance upendo, uwe unaongea na watoto wako, lakini pia kumbuka kuongea na mwenza wako. Ikiwezekana ile time unayocheza na watoto, cheza na mkeo pia. Kuna kitu ambacho italeta upendo fulani hivi, yani jitahidi tu kujigawa hivyo. Ile time una enjoy na watoto, basi na mama unamuingiza kwenye michezo, mnakuwa mnadamshi wote pamoja. Wanangu, hii hapa msingeipata popote kama usingekuwa karibu na Hot Chamber. That audio pia Hot na Chamber, sisi tuliahidi na hivi ndivyo pia tunavyotekeleza. Bandugu wa Tanzania, unaweza kuendelea kuniandikia ujumbe pia kupitia sehemu za jumbe za Hot Chamber, imeandikwa comment, click then tutakuwa naenda sawa tu. Mimi naaminia kinoma noma jumbe zenu kuliko kitu cha aina yoyote ile. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tumeianza Januari pamoja na tumeianza pia na furaha kwa upande wa Zuhura Zuchu. Wakati kina Tiffah anarudi South Africa wakiwa wako very sad, wanaona da haya maisha nayo, leo tunarudi kwa baba, kesho tunaenda kwa mama, alafu kule kwa mama kuna baba mwingine, na tukija da huko kwa baba kuna mama mwingine, huyu mama huyu. E bana, kama naona akili za kina Tiffah Dangote. I don't know, ukiwa mtoto mdogo kwenye his moment huwa unaelewa nini kichwani? Yaani unaona tunaenda kwa baba, tunaenda kwa mama, mbona hawakai pamoja? Unavyozidi kukua kwenye age ya Tiffah ile ndio unaanza kuona kumbe baba na mama 1 2 3 4. Okay sawa, mama huyu ni mume wake lakini si baba yangu kabisa. So ni baba tu kwa sababu ni furaha ya mama. Yaani sijui unanielewa hivi. Najaribu kuvaa viatu vya utoto, udingi, ufaza na vitu kaizo hapo. Leo nimeamka kama kutoa elimu fulani hivi kichwani kwangu. I don't care. I don't know. Da, mpaka na mix code. I don't know ni kitu gani ambacho pia niko nacho kwa head, lakini I think nimeamka kidogo kutoa maelekezo kama hivi ambavyo leo nimefanya, licha ya kukujuzeni furaha ya Zuchu aliyoishare kupitia Instagram yake. Ama kama mwenye tabasamu kufurahi sana, na mashabiki wengi wanasema hili ndio ulikuwa unalisubiri, wameondoka sasa, nenda kwa baba mkaonyeshane dunia ya mapendo. Diamond Platnumz alishawahi kusema kwenye mapenzi yake yeye na Wema Sepetu walikuwa wanajifungia ndani almost hata siku mbili bila kutoka nje. Wao wanaenjoy maisha yao tu. Bandugu, kuna muda mapenzi ni matamu. Ai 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 ai.
Takukumbuka mimi. Yapo ni Hot Chamber, naitwa Samba. See you next time.